Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihin, tukiwa tuko katika babu yaqini wa tawakkul, na leo tunaingia katika hadithi ya saba ambayo inasema an Abi Imarata al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya fulan idha awaita ila firashika faqul, e fulani, ukishajipumzisha, maana ukashajirudisha, ukashajikusanya katika tandiko lake, katika tandiko lako, sema Allahumma aslamtu nafsi ilaika, Mola wangu haki nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Wawajjahtu wajhi ilaika, na nimeelekeza uso wangu kwako. Wafawwadtu amri ilaika, na nimetegemeza mambo yangu kwako. Walja'tu dhahri ilaika, na nimeegemeza mgongo wangu kwako. Raghbatan wa rahbatan ilaika, kwa mapenzi na kwa kuogopa kwako. Kwa maana yake raghba ni kwa kujipendekesha na kutaraji kupata mazuri yote, na rahba ni kwa kuhofu na kutahadhari na kila jambo baya. La malja wala manja minka, hapana mategemeo wala kuokoka, minka, kutokana na litokana na wewe, illa ilaika, ila ni kwako wewe. Amantu bikitabika alladhi anzalta, nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye umempeleka. Fa innaka, hakika wewe utakayekuwa umeyasoma maneno hayo ukalala, in mitta min lailatika mitta ala alfitra, ukifa usiku wako huo umekufa juu ya fitra, umekufa juu ya Uislamu. Wa in asbahta asbahta khaira, na ikitokea Mungu amekupendelea bado unaendelea kuishi, basi utapambaukiwa ukiwa ni katika khairi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati fi sahihain an al-Bara'i qala qala li Rasulullah, aliniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, idha ataita madja'aka, ukiendea malazi yako, fatawadha wudhu'aka lis-sala, tawadha udhu wako wa swala, maanake tawadha kama kutawadha kwako kwa ajili ya swala. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha jilaze ubavu juu ya ubavu wako wa kuume. Waqul, nasema, wa dhakara nahwa, na hapo akataja mfano wa hadithi iliyotangulia hapa. Thumma qal, kisha akasema, waj'alhunna akhira ma taqul, yajalie maneno hayo ndio mwisho wa unayoyasema. Maanake ukimaliza hapo hakuna tena story nyingine, hakuna mazungumzo mengine, ndio unalala hivyo. Athaminu, hadithi ya nane, an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Athaminu an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Tamim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Tamimi radhiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahaba radhiyallahu anhum. Qal nadhartu ila aqdami al-mushrikin, nilitazama miguu ya washirikini, manake niliyaona. Nadhartu, nilitazama, ila aqdami al-mushrikin, miguu ya washirikina. Hii ni ile siku ambayo walikuwa wanahama kutoka Makka kwenda Madina, yeye na Mtume, na wakawa wapo kwenye pango. Pale pangoni makafiri wa Kikuraishi wanaendelea kuwasaka Mtume na Abubakari mpaka wakafika pale kwenye pango kabisa, wakawa wao wapo ndani, wale washirikina wapo juu, wanatembea kabisa pale pale. Ndio maana yake ya kusema nadhartu ila aqdami almushrikin, kwa sababu ni kwamba waliwafikia pale walipo. Wa nahnu fil ghari, na sisi tuko kwenye pango.
Wahum ala ruusina, wao wapo juu ya vichwa vyetu. Fakultu, nikasema ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara tahta kadamaihi, lau kama mmoja wao tu angetazama chini ya miguu yake, la absara, na angetuona. Faqala, Mtume sallam akasema, ma dhannuka ya Aba Bakari bithnaini Allahu thalithuhuma, kwani ni ipi dhana yako ya Abubakari ya Mungu anaposema ithnaini Allahu thalithuhuma, kwamba wanapokuwa watu wawili Mwenyezi Mungu ni watatu wao. Kwa hiyo pale tulikuwa na watatu wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi hakuna jambo lolote ambalo lingetokea la kuhatarisha maisha yetu. Kwa hiyo maana ya kusema Allahu thalithuhuma, maanake yeye anakuwa yuko watatu wao kwa ajili ya kuleta msaada na nusra. Basi hayo ndio mambo ambayo yatakuwa yamemsababisha kuwa yeye ni watatu wetu, na hiyo ndio namna yenyewe ya kuwa watatu wetu. Si kwamba ni watatu wetu tupige naye story, si kwamba ni watatu wetu tuna mizigo pale atusaidie kubeba, lakini yeye anakuwa kwa kutusaidia na kutuhami na kila jambo. Atasi an ummi almu'minina Umm Salama wasmuha Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifatu Almakhzumiyya radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha kharaja min baiti, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka nyumbani kwake, qal, anasema bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu nimetegemea juu ya Mwenyezi Mungu. Allahumma inni a'udhu bika an udhilla au udhalla, e Mola wangu wa haki, hakika mimi najilinda kwako na kupoteza au kupotezwa, maanake nisimpoteze mtu, isiwe nimefanya jambo la kumpotosha mtu, au udhalla, au kupotoshwa mimi, au azilla au uzalla, au kumtelezesha mtu au kutelezeshwa mimi, au adhlima au udhlama, nataka hifadhi pia najilinda kwako na kudhulumu au kudhulumiwa, au ajhala au yujhala alayya, au kufanya ujinga au kufanyiwa ujinga. Hadithun sahihu, ni hadithi sahihi, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa ghairuhuma bi asanida sahiha, imepokewa hadithi hiyo kwa sanadi zilizokuwa sahihi. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun wa hadha lafdhu Abi Daud. Sasa ina maana kama tutaifuata dua hii, ndio ukienda mtaani huko kama kuna mabalaa yoyote, wewe halitoweza kukupata hata moja, kwa sababu tayari ulishajikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mlango wetu. Al-ashiru an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qala, mwenye kusema, yani idha kharaja min baiti, anakusudia kwamba mtu anapotoka nyumbani kwake ndio akasema haya yanayotaka kutajwa hapa, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa uqita. Mtu huyu anaambiwa tu kwamba hudita, umeongozwa, wa kufita, na umetoshwa, wa uqita, na umekingwa. Kinachofuatia hapo, watanaha anhu shaitanu, na shaitani anajitenga naye, atakapokwenda huko yuko salama na shari za Ibilisi, na wala Ibilisi amkurubii kamwe. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa ghairuhum, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Zada Abu Daud, amezidisha Abu Daud, fayaqulu, yani shaitan, shaitani anasema li shaitanin akhar, kumwambia shetani mwingine, kaifa laka birajulin kad hudiya wa kufiya wa ukiya, wewe vipi wewe, manake utampataje, utamdhuruje, unajishughulisha na nini wewe na mtu ambaye ameongozwa na amekingwa na ametoshwa? Manake wewe kumfuata yule sasa unapoteza muda. Tufuate watu wengine bana, ambao pengine walipoanza safari zao za kutoka majumbani mwao hakufanya dua na nini, lakini mtu kama huyo ukimfuata wapoteza muda. Tunatumia gharama kubwa wakati mwingine maskini kutafuta usalama wa mabarabarani, kutafuta usalama wa kila sehemu, lakini kumbe njia ndogo tu hiyo ya kuifanya, kila kibaya kitakuepuka, kila kibaya kitakukimbia.
Leo utatafuta mabaunsa, utatafuta sijui vitu gani. Basi Mwenyezi Mungu atupe yakini. Ni yakini tu. Ukitoka huna askari, ukitoka huna chochote, lakini una yakini ya Allah na umeshasema maneno yako hayo, basi. Wa an Anas radhiallahu anhu qala kana akhawani ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Walikuwepo ndugu wawili wakati wa Mtume, na haya ndio ambayo sasa hivi tuko nayo sana. Ukiwa na ndugu yako ana kijishughuli chake, wewe ukawa na kazi ya kwenda kudusadusa pale kwake, ukawa na kazi ya kumtegemea tegemea hivi, yatakukuta kama haya bila kujijua mtu kwamba kuna lipi ambalo pengine linaendelea baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wawili hawa ambao ni ndugu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ahaduhuma, alikuwa yule mwingine yule yaati nabiyya, kazi yake ni kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiamka yeye anakwenda kwenye majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu, na yule mwingine yahtarifu, anafanya kazi, anaamka anaenda shamba, anaenda wapi, akipata riziki akija nyumbani pale anapika, labda watu wanakula yeye na ndugu yake. Ile hali ikafikia mahala kama inamchosha chosha hivi. Fashaka almuhtarifu akhahu linnabii sallallahu alayhi wasallam faqal, akaenda kumshtaki huyo afanyaye kazi, akaenda kumshtaki ndugu yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ndugu yangu huyu ya Rasulullah hafanyi kazi, huyu ana kazi ya kuni, yani kwa urefu kabisa alichokizungumza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu jibu fupi tu, akamwambia la'allaka turzaqu bih, wenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya huyo. Yaani wewe unaona unafanya kazi ndio maana unapata pesa, unafanya kazi ndio unapata riziki, kumbe ni kwa sababu unamlisha mtu ambaye anachukua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamsaidia mtu ambaye anabeba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiwa unamsaidia mwalimu wa madrasa, unamsaidia mwanafunzi anayesoma, msaidie kwa moyo mmoja, usione kwamba ni mzigo. Matokeo yake leo hii hata ukiwa na mtoto wako wa kumzaa, yule ambaye anasoma shule, unasema huyu anasoma miaka 5 atakuwa tayari amefaulu, ameenda chuo, anapata ajira. Na hata asipopata ajira itakuwa ndio mwisho, tumemalizana hapo. Lakini huyu atakuwa asoma chuoni, hatujui mwisho lini. Kwa hiyo bana, basi eti badala ya kuamua sasa, basi ngoja na huyu nimsomeshe miaka 5, kama vile kwa mfano amemaliza form 4, mtoto anaweza kwenda kwa mfano meza la 7 anaenda form 4 ni miaka 4, form 5 na 6 ni miaka 2, chuo ni miaka 3. Jumla hiyo inakuwa ni 6 9, miaka 9. Haya, na wewe akimaliza la 7 tumpeleke madrasa miaka 9, baada ya hapo achana naye. Mzazi anaona hapana, anafanya kama kipori tu cha kwamba hatujui atamaliza lini, msomeshe miaka 9 alafu uone kama bado hajaelewa wala hajafikia level. Lakini mitihani. Kwa hiyo anasema yule bwana alijibiwa, wenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya yeye. Rawahu Tirmidhi bi isnadin sahihi ala sharti Muslim. Yahtarifu maana ni yaktasibu wa yatasababu, anafanya asbabu za kujitafutia riski. Na hapa ndio mwisho wa mlango wetu huu wa yaqini na tawakkul. Mwenyezi Mungu aingize hii yaqini kwenye mioyo yetu ili tusibabaishwe na mambo mengine na tuweze kuthibiti katika mambo ya msingi. Wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.